Kuwepo hapa kwa mufti wa Nairobi wa KEMNAC Sheikh Dr. Hassan Kinyua, simama. Huyu ndiye mufti wetu wa Nairobi wa KEMNAC. Nitambue mwenyekiti wa KEMNAC wa Nairobi Region Sheikh Jihad. Wapi Jihad? Nitambue mwekazina wa kitaifa Sheikh Ahmed Mwaringa KEMNAC Azimio. Nitambue mshauri mkuu wa ofisi ya mufti Sheikh Muhammad Dima Dulo. Hao ni baadhi ya mashekhe ambao ni wa Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu Kenya KEMNAC. Mheshimiwa mgeni wa heshima, kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuandaa iftari hii kwa Waislamu. Ni heshima kubwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba hata kama wewe si Muislamu, lakini umekumbuka kuna Waislamu wanafunga na unawapa tunu hii ya kufuturu nao. Asante sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu akuzidishie baraka na riski. Vile vile, kabla niseme yale nilionayo, naomba niruhusiwe kulaani vikali kuchezewa kwa swala ya Waislamu. Na ujumbe huu nataka ufike kule kwa upande ule wa Kenya kwisha, kwamba ibada ya swala kulingana na mafundisho matukufu ya Qur'an, Allah anasema inna sala kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala ni faradhi imewekewa Muislamu peke yake, tena kwa wakati maalum. Kama ni dua tuweza na kila mtu, Muislamu ambaye si Muislamu, tukisema ya Allah tupe mvua, amini. Ya Allah tupe amani, amini. Tupe watoto, amini. Hiyo ni kila mtu. Lakini ikija kwa ibada sampuli mbili, swala na funga, ni ibada special zenye nidhamu maalum kwa Muislamu. Huwezi ukaswali kama hujapiga shahada. Ukipiga shahada kwa Muislamu mpaka uwe na twahara, utakasike na najisi ya mbele, ya nyuma, janaba, nifasi, hedhi. Napenda niulize swali kwa Mheshimiwa Aden Duale anayejiita senior Muslim leader. Mimi najua ni senior politician. Ukiita senior Muslim leader ni chief kadhi, imamu wa msikiti, ustadha, ustadhi, mufti. Hao ndio senior Muslim leaders. Muhammad Faki senior Muslim politician. Yule ndugu yangu Machele senior Muslim politician. Bedzimba, Badi, wanasiasa wote ni senior Muslim politician, si senior Muslim leaders. Hasa nakuuliza Mheshimiwa Aden Duale, kwa heshima tu kama ndugu yangu, ulipompeka safu ya mbele Gachagua na William Ruto na Mudavadi na Wetangula na wengine, walikuwa mpiga shahada? Ujibu hilo. Pili, walikuwa na tohara, hawana janaba, hawana najisa mbele na nyuma. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mungu haki ya kuchiwa. Huwezi kwa wewe ni Muislamu ukaenda kanisani waambia bishop nipe sakramenti, Haikufai hiyo sakramenti, si yako. Hata Katoliki wenyewe, si kila Mkristo anapewa sakramenti. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu, kwa heshima Aden Duale na wanasiasa mrengo wako, heshimu swala ya Waislamu. Leo tumemwambia Mheshimiwa Raila Odinga, hutaswali hapa. Tumemwambia kaa kule boardroom na timu yako, tuswali Waislamu, na ameheshimu, manake ni mtu anapenda dini. Mzee hakukataa. Tukaweza kuswali, kuja huku Mheshimiwa Raila, tufuturu pamoja, tutie dua, ankubali, kwa sababu anajua kila dini ina mambo yake. He's a leader. Kalonzo Musyoka hajashindana, Wamalwa hajashindana, Madzayo hakushindana. Hebu Wajackoyah njoo hapa, ile utakusilimisha, njoo hapa Wajackoyah. Hizi ndevu jamani, si shekhe huyu. Nikusilimishe leo? Bas. Kusilimishe baadaye. Kwa hivyo asisitiza tu kwamba ni lazima dini kuheshimiwa. Hatukatai wanasiasa wetu wahitaji, lakini ikija kwa masala ya dini kuna ibada maalumu ni lazima ziheshimiwe, na moja ni hiyo swala. Kwa hivyo hatupendi kuona mara hii, ni mara ya pili. Mwaka jana walifanya hivi hivi, na la ajabu watu waswali, Gachagua angalia mbinguni. Swala haiswali, na si makosa yake, kwa sababu hajapiga shahada, hana tahara na hajafundishwa Uislamu. Kwa hivyo hana makosa, maana hajui afanye nini, ati hajui nawe kitu kama hii huku, hajui naangalia pande. Sasa yule makamu wa rais maskini antiwa mahali si pake, ndiyo akawa vile. Pole Gachagua kutoa mahali papo si pako. Hilo jambo la kwanza. Naonya vikali kwa niaba ya Waislamu wa Kenya, si ruhusa tena wewe ndugu yangu Aden Duale kuweka ambao si Waislamu kwenye safu ya mbele kwenye swala ya faradhi. Hiyo ni makosa ndugu yangu, na tubia kabla Ramadhani imalizike. Na sikuogopi, naogopa Allah peke yake, na kuheshimu tu. Jambo la pili, mheshimiwa ngone heshima, tuna matatizo na mambo ya Chief Kadhi. Imetangazwa leo mara ya tatu. Mara ya kwanza walitangazwa makadhi ikawa ni kabila moja. Tukasimama imara, Mheshimiwa Uhuru siku zile akatoa amri ikawa nullified. Ikatangazwa mara ya pili kwa na kadhi mwanamke ataka kuwekwa. Mwanamke Kiislamu hawi kadhi au chief kadhi. Tukateta sana. Tukasema chief kadhi huwa ni mwanamke. Ni mwanaume, astaghfirullah. Chief kadhi huwa ni mwanaume. Mwanamke katika sheria ya Kiislamu hawi kadhi, hawi chief kadhi. Na kama mwanamke aweza kuwa chief kadhi, basi binti Rasul Fatima angekuwa kwanza. Mtoto wa Mtume Fatima angekuwa chief kadhi wa kwanza. Lakini kwa sababu haimuhusu hakuwa chief kadhi, hakuwa khalifa. Ni vyeo mwanamke astahili kuchukua katika sheria ya Kiislamu. Tukapinga hiyo. JSC kaja Mombasa ikakutana sisi KEMNAC, IPK na SUPKEM. Tukasema chief kadhi safari hii si lazima atoke Coast Northeastern. Na chief kadhi akitoka wani ni Coast Northeastern, Coast Northeastern. Tena kule Coast Northeastern ni makabila maalum. Uislamu hauna makabila bwana. Allah anatuambia ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Maana yake ya ayuha nasu, enyi watu, inna khalaqnakum, mimi Mungu wenu nimeumbeni nyinyi nyote, min dhakarin wa untha, kutokana kwa mwanamume mmoja Adam na mwanamke mmoja Hawa, nyote. Waja'alnakum, tukakufanyeni shu'uban wa qabaila, mataifa na makabila, litaarafu, ili mjuane tu basi, sio mdhulumiane.
Kwamba kabila moja chief kadhi, chief kadhi, chief kutoka 1960 down mpaka leo. Tukasema nafasi hii iende kwengine. Shida iko wapi chief kadhi kwa Muhammad Njuguna kama amesoma, akiwa Hassan Onyango akiwa amesoma, akiwa Ali Mwana Mabunu akiwa amesoma? Where is the problem? Juzi katangazwa watu wameapply, bado kufanya interview, mmoja hakuapply. Sasa imetangazwa mtu mmoja apply peke yake. Simtaji hapa na mheshimu Raila Odinga baadaye ni nani huyo. Na wanafanya hivi ni viongozi wa kabila hii moja. Uislamu sio ukabila, si rangi, si taifa. Sote ndugu moja hapa. Twataka chief kadhi interview zifanywe kwenye televisheni, tuone atakayeshinda kabila yoyote au chief kadhi by merit and qualifications, si kabila, si rangi, si mkoa wako. Nikimalizia nikawa amesimamia bwana hapa. TSC twadhulumiwa sana. Walimu wa CRE wako Kenya nzima, na si makosa. Ukristo ni dini, lazima isomwe, wawe kila mahali. Kuna shortage ya walimu wa IRE. Tumesema hapa tumechoka. TSC tudhulumu. Mwaka jana waliajiri 530 nani CRE.